Utawala wa nchi uko chini ya wananchi. Ibara ya 8. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hatujaitendea haki ibara ya 8. Tunaona watu wanakuwa hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo mtafanya hiki. Mimi nimeamua, nchi hii ni yako, ni nchi yetu hii. Ibara ya 8. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi ndio chanzo, chimbuko la mamlaka na utawala wa nchi. Serikali inawajibika kwa wananchi, wale walio madarakani wanawajibika kwa wananchi. Mnapomfanya mkubwa yote kuwa Mungu, mnaua nchi yenu. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni, wengine wote ni binadamu na wako chini ya raia. Tanzania tumepotoka. Viongozi tumewapa, hata sisi mnatupa nafasi kubwa. Sisi tuna kazi kubwa hapo altareni. Tukija huku kuhesabu sadaka tuko chini yenu. Si ndio baba mkurugenzi wa baraza la walei? Naye amesema hapo baba, sema yeye ni sadaka, yeye haingilii kabisa. Hata parokiani kwake sema yeye anasomewa na mwenyekiti. Si ndio eh? Mwenyekiti mwenyewe yupo pande huu. Utawala wa nchi uko chini ya wananchi. Ibara ya 8. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hatujaitendea haki ibara ya 8. Tunaona watu wanakuwa hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo mtafanya hiki. Mimi nimeamua, nchi hii ni yako, ni nchi yetu hii. Sasa hivi wengine wanasema Father usiseme hivyo, hutafika nyumbani leo, utaishia njiani. Umesema nitafika, wapo watakao nilinda. Sasa sikilizeni jamani, tuache kuchukua nafasi za Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawa wameumbwa kwa sura na mfano wa nchi hii ni ya Mungu na wamekabidhiwa hawa wote, sio wewe peke yako. Na tumfanye mtu. Na akasema si vyema huyu awe peke yake, nimletee na msaidizi. Haina maana Adamu angebaki peke yake, anahitajika mtu mwingine, na baadaye familia zingine zikaongezeka. Tunaelewana? Basi huo kweli ni mgumu kusemwa, lakini nyinyi Wakatoliki tuufie huo. Na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukilisimamia huko salama, kwa sababu unapozuia watu kwenda juu wanakotaka, watu wakubali kutawaliwa na sheria. Nchi hii utawala wa sheria umeshuka. Utawala wa nchi utawala wa sheria, nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi kutokea duniani kote, uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inayoongoza kwa uchawa, ni Tanzania. Wengine watasema ndio political hypocrisy, sijui na nini na nini, lakini uchawa uko juu. Asio nione mimi, ukweli utawale. Sasa tunaomba sana Wakatoliki tujisaishe. Halafu unapoomba ushauri usianze kuzani wewe rais au mkuu wa nchi au mkuu wa mkoa amekuona wewe wa maana sana. Wewe toa mawazo yako. Kwa hivyo wapendwa, ibara ya 28, mamlaka ya wananchi, sovereignty of the country, sovereignty of the country imewekwa kwa watu, sio kwa mtu. Ili nchi iwe nchi inahitaji mambo makubwa matatu. Inahitaji eneo, inahitaji watu, na inahitaji wale watu kujitawala, asiwepo yeyote juu ya watu. Nchi inahitaji sovereignty, inahitaji territory na inahitaji People, sio people wa ile chama chenu kile. People. Inahitaji watu.